Kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika Young Africans dhidi ya CBE ya kutokea hapa nchini Ethiopia. Young Africans Walter Harrison kuzungumza naye namna ambavyo wanauendea mchezo huo leo hii majira ya saa 9 kamili za mchana na nini ambacho wanakitarajia wao kama uongozi wa Young Africans. Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Mambo vipi?
Fresh kabisa, mambo vipi sasa?
Safi, uko vizuri?
Tuko vizuri, tunamshukuru Mungu. Ethiopia imetupokea vizuri. Yeah.
Hali ya hewa vipi, unaionaje tangu mmefika?
Tofauti na Dar es Salaam, sehemu ambayo tumeizoea. Ukiangalia kwa takriban siku 2 ambazo tumekuwa hapa, leo ikiwa siku ya tatu ya mchezo. Tunashukuru kwa jinsi ambavyo tumeizoea hali, lakini hali ni ya baridi ingawa sio sana na mvua, lakini tunaamini kwa siku ambazo tumeweza kuzipata hapa mpaka kuelekea siku ya leo ya mchezo zinatosha kabisa kuweza kuacclimatize na kuizoea hali ya hapa na mwisho wa siku kuweza kutoa kile ambacho ni the best kwetu na kuweza kupata matokeo na kurudi Dar es Salaam kabla ya kumaliza mchezo wa raundi ya pili.
Baada ya maandalizi, hali ya kikosi ipoje kuelekea hapo baadaye kwenye mchezo wenyewe sasa?
Hali ya kikosi iko vizuri, tunamshukuru Mungu. Mbali na kuwa na changamoto za wachezaji kuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa, uongozi ulijitahidi na kuweza kuhakikisha kwamba wanafika Addis mapema, na kwenye wachezaji 14 ambao walikuwa wameitwa, ukimwondoa Nickson Kibabage ambaye alibaki Tanzania baada ya kupata msiba wa mzazi wake, wachezaji 12 waliweza kufika kabla ya kundi la kwanza ambalo sisi tulitoka Dar es Salaam kufika hapa. Wachezaji wawili pekee ambao ilikuwa ni Clatous Chama pamoja na Kennedy Musonda ambao walikuwa kwenye majukumu na timu ya taifa ya Zambia ndio waliweza kufika jana. So ukiangalia kwa kiasi kikubwa uongozi umeweza kuplay role yake kubwa sana ya kuhakikisha inawakusanya wachezaji kwa wakati na kuja hapa Addis kabla ya kuungana na timu nzima na kuweza kujiandaa kwa mchezo husika. So uongozi umefanya kazi nzuri sana na tunashukuru kwa hilo na tuko tayari kwa mchezo siku ya leo.
Ugumu wa mchezo na utayari wenu unauzungumziaje huku pia mkimtazama mpinzani wenu leo hii?
Yeah, ukiangalia CBE sio timu ambayo imekuwa na uzoefu sana kwenye michuano, lakini kwa wao kuweza kufika hatua hii inaonyesha wana kitu. So kwetu sisi tunaichukulia very serious na tunajua tunaenda kukutana na timu ambayo tayari imeshaweza kumuondosha Sports Club Villa kutoka Uganda, na kwa wao kufanya hivyo ina maana kuna kitu cha tofauti ambacho wako nacho. So tuko na tahadhari ya kuhakikisha kwamba tunaenda kucheza nao tukiwa na tunajua kabisa nini ambacho tunatakiwa tukiachieve. So mbali na yote ambayo yanatokea kwa maana ya kutokuwa wazoefu, lakini pia kutokuweza kupata nafasi ya kuwaona kwa sana, tunaamini kabisa tunaweza tukaenda tukafanya kitu na mwisho wa siku tukarudi Dar es Salaam na kwenda kumaliza kazi.
Baadhi ya wachezaji kupata nafasi kwenye timu zao za taifa kwenye michezo miwili kila mmoja inaongeza nguvu kwa nyota wenu ambao wanakwenda kucheza leo hii pengine na kufanya vizuri, kwa sababu pia walikuwa kwenye nchi tofauti tofauti.
Yeah, inaongeza kitu kwa kiasi kikubwa sana, hasa ukizingatiwa ukiangalia michezo ambayo imechezwa ya timu za taifa, wachezaji wengi ambao wametoka kwenye kikosi chetu wameweza kuperform vizuri sana. Unaongelea Kennedy Musonda dhidi ya kwenye mechi ya Zambia dhidi ya Sierra Leone anafunga goli, anatoa assist. Mudathir Yahya anaweza kufunga goli la ushindi Tanzania dhidi ya Guinea. Angalia Namibia dhidi ya Tanzania, Duke Abuya anafunga. So hao ni kuangalia nini impact ambayo zimekuwa za moja kwa moja kwenye michezo hiyo, ukiachilia mbali wengine ambao hawajaweza kuwa kwenye nafasi za kufunga, lakini wamekuwa na performance nzuri kwenye michezo hiyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa hicho ambacho wameweza kukifanya kwenye timu zao za taifa kinaongeza kitu kikubwa sana kwa wao kuja kujiunga sana club na kwenda kwa face CBE. So kwetu kile ambacho kimeweza kupatikana au kwa kile ambacho wameweza kukifanya kwenye timu zao za taifa, tunaamini kabisa kitakuwa na mchango mkubwa sana kwetu.
Dickson Job tulishuhudia alipata majeraha akiwa national team, lakini pia Yao Kouassi Attohoula tumeambiwa amerejea. Hali zao na pengine mwalimu ameonaje kwenye kikosi cha leo kuhusiana na hao nyota wawili wengine?
Na kwa kikosi kizima ambacho kimekuja hapa Addis, wachezaji 25 wote wako vizuri kwa ajili ya kuweza Contend kuwa kwenye timu ambayo inaenda kuiwakilisha Yanga siku ya leo. So Job alikuwa amepata shida kidogo kwenye jicho kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Guinea, lakini baada ya huduma ya kwanza ambayo ilitokea pale na matibabu ambayo alifuata, alikuwa kwenye hali nzuri kama ambavyo mmemwona kwa siku hizi mbili ameweza kutrain vizuri na team, so yuko available. Kwa upande wa Yao Kouassi, na yeye pia hakuwa sehemu ya kikosi kwa takriban majuma kama mawili, lakini alikuwa akifanya rehab kulingana na majeraha ambayo alikuwa ameyapata, na sasa hivi yuko vizuri. Amekuwa kwenye sehemu ya maandalizi kwa kundi lililokuwa Dar es Salaam, lakini pia hata kwa siku hizi mbili ambazo tumekuwa hapa ameweza kushiriki mazoezi vizuri, kwa hiyo yuko available kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo watu wote au wachezaji wote ambao wako hapa wako tayari kabisa kuweza kuitetea bendera ya wananchi. So kazi inabaki kwa technical bench ambayo inaongozwa na coach Miguel Gamondi kuona nani atakuwa tayari na anafaa kuweza kwenda kuiwakilisha Yanga siku ya leo.
Meneja, mashabiki wana hamu ya kumuona Baleke. Vipi leo unawaambiaje?
Muda utakuja kwa sababu ndio kwanza tumeanza msimu. Msimu ni mrefu sana. Sio kama mbio fupi, mbio za mita 100. Tuna marathon kubwa sana ya kuweza kumaliza msimu. So wawe watulivu na najua na imani kwamba wanatamani kuona vitu kutoka kwa Baleke na wasiogope. Naamini kuna wakati utakuja na wao wataweza kuona kile ambacho wanakitegemea. So wawe na subra, wakati utakuja wataenjoy. Kuna mechi nyingi sana ambazo zinakuja kwa msimu, so wawe tu na subra na imani kile ambacho wanakitegemea wataweza kukipata.
Zungumza nao sasa kuhusiana na mchezo wa leo.
Kikubwa napenda kuwashukuru kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitupa support tunapokuwa nyumbani hata tunapokuwa ugenini. Wananchi wamekuwa wakionekana wakiwa nyuma ya timu yao kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo siku ya leo majira ya saa 9 kwa saa za nyumbani na hapa Ethiopia pia tutakuwa dimbani tena. So kwa wale ambao watakuwa karibu ya hapa Ethiopia tutakuwa pamoja uwanjani, lakini kwa wale ambao watakuwa nyumbani tunaomba watuombee dua, na tunaamini kabisa siku ya leo tunaenda kupiga hatua moja kuelekea kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo waendelee kutupa support, watuombee dua, na tuna imani kabisa siku ya leo hatutawaangusha.
Shukrani sana.
Asante.